Msichana, msichana, is this a public toilet?
Excuse me, sir.
Rudi hapa. Hii ni public toilet ama hii ni supermarket? Unaingia tu shwa. Ha? Hii ni supermarket yenye mtu analianga ti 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 ti. Why are you entering in my office like that? Huh?
I'm sorry, sir.
Kuja hapa kando yangu. Umeniita sir?
Madam.
Do I look like a sir to you?
I was referring to
Na hizo nini kwa mkono?
Bracelets.
Give me those things. Tangu lini tukaanza kuvaa bracelets shule? Hizi ni accessories.
Mwalimu, this one is for church.
Toa kila kitu hata hiyo ya church. Kwa hiyo unadhani mimi siendangi church? Do you look like a pagan? Leta, ndavaa nikienda church. Ehe, what do you want? Na nini hiyo kwa lips?
Lip gloss.
Unataka kufurahisha mwalimu mgani hapa? Huh? Mr.
No one.
Warui?
No.
Mr. Warui is married. Why do you want to furahisha everyone?
I'm not married.
Eh? Panguza vitu ziko kwa mdomo.
I have dry lips, mwalimu.
So what will I do? Do you want me to kiss you? Hmm? Enda huko nje utoe kitu kwa shingo nipatie. Go remove that thing and bring it here. Na hiyo nywele yako uwekelee chini. Nilisema hakuna kufunga ponytail hapa. Ongea. Nimesema ongea.
Excuse me, teacher.
Are you shouting? Are you shouting at me? Are you okay? Do I look deaf? Do I look dumb? Do I look blind? Unataka nini?
Nimeambiwa, I've been told by teacher.
Why have you not tucked in your shirt? Na hizo ni makucha gani tebu? Tebu? Oh wow. So tumegeuza shule imekuwa pedicure na manicure. Mimi mwenyewe makucha sina, wewe unataka uko na makucha. Who do you want to amaze in this office? Eh? Nywele pekee it's brown na tunashuka black. Eh? I'm going to shave your hair.
Teacher, I'm albino. I'm albino.